Bibi na mabwana, Charles Msambi Lengelela, The JoFa Media. Okay bana, leo tuna furaha kubwa sana kutembelewa na kundi zima la LG Gospel, lakini amekuja kutambulisha ngoma yao ambayo ni ya funga mwaka ambao wanakwenda kuitoa. Pia na sakata nzima la utoaji wa tunzo kambini Nyarugusu, tuseme kundi lao likuweza kushirikishwa au walikuweza kushiriki. Tatizo ilikuwa nini? Je, taarifa walikuwa hawana au walizarau au kitu gani? Kwa atakwenda kuzungumza mambo mengi sana. Come on, twende pamoja. Bwana mambo.
Poa poa.
Karibu tena kwa mara nyingine.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina amina.
Okay, kwa wasio kufahamu hebu jitambulishe tena.
Mimi naitwa JACOB Bernard from LJ Gospel Music.
Safi sana. Okay, Jacob. Hebu twende kwanza, tuna tofauti na kwa yale ambayo mambo ambayo yanaowakera zaidi sana. Tunataka kwanza tujue kwa baadhi ya washabiki wenu pamoja na watu ambao wanaowafuatilia wamesema kwamba katika tunzo zile ambazo zilizotolewa kipindi kile au hizi za mwaka huu LG Gospel haikuweza kushiriki. Tatizo ni nini kilichosababisha msiingie katika vinyang'anyiro vile?
Kweli hatukupata taarifa ndio cha kwanza. Mimi nilisikia tu wameanza kutangaza sijui nani atawania na fulani na fulani, lakini kwamba taarifa ya kwamba kuna uandikishaji wa tunzo sikupata hiyo taarifa, na sidhani hata mwenzangu amepata taarifa, maana angeniambia.
Ngoma ambayo mliweza kufanya collab na Arab, anaitwa nani yule?
Rabi Minister.
Rabi ya. Aliweza kushiriki na alitoa wimbo ambao mliweza kushirikiana naye ndo ambao uko kwenye chata kule kufanya kushikilia nafasi ya kwanza katika zile ngoma za gospel kambini Nyarugusu, wakiwa wana nyang'anyana na jamaa fulani ambao au kundi fulani ambalo linaitwa The Voice of Angel ndo ambao wapo pale. Sasa kwa nini nyinyi hamkupata hiyo taarifa na wakati yule mwenzako alikuwa nayo, au yule ambao mlifanya naye collab?
Taarifa labda alipata yeye, si hatukupata taarifa. Tunawasiliana na Rabi, lakini kwamba tuliongea kuhusu hilo hatukuwahi kuongea kweli. Mimi mwenyewe nilimuona tu ashakuwa pale kwenye kinyang'anyiro hicho, lakini kwamba eti taarifa kabla hatukupata kweli.
Nadhani Rai Rap aliwaficha ili mashindano yasiwe magumu.
Hapana, hapana. Labda alipitiwa kutuambia tu.
Lakini kuna grupu la wasanii. Je, katika lile grupu pale WhatsApp hammo?
Hapana.
Hammo? Labda hicho ndio kinaweza kikachangia nyinyi kupata taarifa kwa wakati.
Yawezekana.
Nini ambacho unachowaambia mashabiki? Kwa sababu mpaka sasa hivi wanafikiri labda mliogopa.
Hapana, sisi hatukupata taarifa. Kifupi ni hivyo tu, wajue hatukupata taarifa, na pengine tungepata taarifa mapema tungekuwepo, lakini hatukupata taarifa kabisa.
Vizuri sana. Okay, unasema kwamba kuna ngoma yenu ambayo ni funga mwaka, ni ngoma ya aina gani?
Ni ngoma tumefanya, ni collabo tumefanya na jamaa anaitwa Justin Lomame, yupo Marekani. Ya inaitwa I Believe. Kwa hiyo hiyo ndo tunafunga nayo mwaka.
Nafikiri mwamko au watu wataiamkiaje au fursa yake itakuwaje kwa watu?
I say ni ngoma tofauti sana na, yani tofauti sana ngoma hatusha kufanya. Yaani ukisikia yani sio mahazi kama ya kwetu. Ukisikia yani mahazi tofauti sana. Yaani ukisikiliza tu ndio hivyo yani nataka tu watu watupe sikio kwenye hiyo ngoma, yani ni ya tofauti sana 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 tunavyofanyaga.
Utofauti wake uko wapi au kwa sababu umeshirikisha mtu ambaye yupo mamtoni?
Huyu jamaa kwanza mtu mwenyewe anavyoimba yani huwezi ukamuelewa, yani huwezi ukamuelewa kama ni jamii zetu hizi. Ya naimba kabisa utafikiri mtu ametoka Nigeria. Ni jamaa nimempa saluti sana kwa alivyofanya.
Unavyoisifia hiyo ngoma na jinsi kama vile unavyosema, unafikiri mazingira ya kufanyia video itakwenda vizuri kufanyizia video hapo Kempo au?
Mi sio mzoefu wa kufanyia video hapa na sijazoea hivyo, lakini inatokana na uwezo, tunaenda wapi, uwezo utakaaje, basi tutaenda huko huko. Lakini kufanyia video hapa sio mzoefu sana, nishawahi kufanya lakini hatuzoei kufanya hivyo.
Safi sana. Kuna taarifa za kuboost viewers. Kwa upande wako hilo swala likoje au linakuuma namna gani?
Ya nazisikia sana na zinaniumiza. Yes. Kama ilikuwa ni juzi, sijui juzi, kuna mtu amenipigia simu akasema sijui watu wana boost, nyinyi wana gospel mmeanza kuboost viewers nini nini. Nilisikia hiyo taarifa lakini sikufuatilia kiundani, lakini baada ya kusikia hivyo niliumia sana, niliumia kusikia tena wana gospel tuna boost viewers kweli ya. Yaani niliumia sana kabisa, na screenshot akanitumia tumia pale yani imeniumiza kweli.
Kile kitu kinawaumiza namna gani watu wakishaingia katika masuala ya kuboost viewers?
Kinaumiza maana unajua kufeki ni vibaya. Kufeki siku zote ni vibaya. Unajiweka mkubwa na sio mkubwa. Ndio namaanisha. Maana mfano napandisha kazi yangu leo, aya na boost K100. K100 utakuta kwenye hiyo K100 amenisikiliza watu 200. Nitajuaje mimi nimeshakuwa kwenye kiwango fulani? No.
Unajua ile kupandisha kazi afu unaangalia watu wanakufuatilia, ile inampa mtu elimu nyingine hapa. Yani kazi ya kwanza nilitoa ikafikia kwenye hatua fulani, hii hapa imepanda au imeshuka, inampa mtu idadi ya ufuatiliaji wake umekuaje. Lakini ukiboost utajuaje wanaokufuatilia na wasiokufuatilia? Ile kitu yani inanikera sana kabisa.
Wanaofanya hivyo nafikiri watakosa nini na nini?
Mimi sio mfuatiliaji mzuri sana wa YouTube, lakini ninavyosikiaga YouTube yenyewe sijui ina mambo yao, mtu akiboost yani sijui sana, lakini ni hivyo nasikiaga YouTube sijui nafunga sijui na mengine yao.
Watapata mapungufu gani? Hicho ndo nataka nijue.
Mapungufu, unajua mtu kama mfano, sijui kama kila mtu ana moyo kama wa kwangu. Mimi kama mimi nikishaona mtu mara hivyo mara mbili siwezi nikamfuatilia tena. Maana si anajiona yeye anaweza. Ya mimi siwezi nikamfuatilia tena. Ya kwangu kama hivyo yani siwezi nikamfuatilia kabisa tena. Wewe una boost ili iweje sasa?
Kwa hawa wapiga debe na kutumia hiyo wananisambazie ngoma hapa hivyo na hivyo, ni nini ambacho na wewe unawaambia?
Nasikia kuna kundi la promotion imekuja, yani sijaelewa kuhusu hilo kundi likoje. Nasikia tu kuna kundi ya promotion imekuja hapa nyumbani. Wana promote ngoma.
Wana promote ngoma. Unadhani ni ucheleweshaji wao vipi?
Aise, hata sielewi wanafanyeje wale wa jamaa. Sijui wanasukumaje kazi za watu. Yaani nimesikia tu kuna kundi. Hata sielewi.
Okay, safi sana. Okay, kwa kumalizia malizia, tuambie kitu ambacho unataka uambie watu wa promotion, watu wanao boost video viewers, pamoja na mashabiki wako ambao wanaosubiri ngoma yenu hiyo kali mpya ambayo ni Funga Mwaka.
Mi niwape kwanza big up kama wana promote kihalali, Mungu awabariki. Maana ni huduma nzuri sana. Na pia hao wanaoboost so deal nzuri. Mungu apendi. Ni wezi, yani tunaibiana yani. Yes, kama wana boost kweli waache, so vizuri. Na pia funga mwaka, tunafunga mwaka na ngoma inaitwa I Believe kutoka LJ Gospel Music featuring Justin Lomame. Ni ngoma ambayo mimi mwenyewe nimeikubali sana. Ya, nimekubali, ni ngoma nzuri sana. Kwa hiyo nikuombe tu mwezi wa 12 huu hapa tutege sikio, utapata kitu kizuri.
Lakini kwa nini hamfanyi ma concert?
Concert, tushafanya concert, ilikuwa sikumbuki mwezi vizuri, lakini tulifanya concert hapa mwaka huu, lakini tulifanya concert kabisa ilikuwa inaitwa Siku ya Sauti za Injili, ambayo ni ya kwanza kabisa kabisa, yani kufanya concert hapa waimbaji binafsi sidhani kama zishatokea sana, lakini sisi tulifungua na hiyo hapo. Sisi tulialika watu wengi sana. Ya makundi mengi ulikuwepo pale, Rabi Minister alikuwepo, alikuwa Brother James alikuwepo, Sudi Gosbert alikuwepo, Jipasco Bupeke, Rashid Sango, nani, Emblems of God, EM Gospel Music walikuwepo pia. Sidhani kama nimemsahau mtu mwingine au tulioalika waliperform siku ya tamasha letu.
Lakini katika kile kinyang'anyiro kule kuna baadhi ya wasanii hata wa gospel, kuna baadhi walikuwa kama vile nyinyi mlikuwa mpo kipindi kile cha kinyang'anyiro. Pia kulikuwa na wasanii hao ambao wanaimba hizi ngoma za hip hop, marapa walikuwa wapo, madirector na hivyo hivyo walikuwa tena hawapo. Je, ni ukosefu wa taarifa au kuna kitu ambacho kimejificha ndani?
Wengi wengi kama niliwahi kuongea na nani na Tolo, director Tolo, ameniambia kupata taarifa. Yawezekana wengi hawakupata taarifa. Pia kuna mdogo wangu yule anafanya comedy Mnyaturu yule, Kifaru yule. Pia akanambia hajapata taarifa. Kwa hiyo naona wasanii wengi hawakupata taarifa. Yawezekana ni ukosefu tu wa taarifa.
Ni nini ambacho unachowashauri wale wanaoandaa mambo kama yale? Kwa sababu wengi wa taarifa walikuwa hawana. Nini ambacho unachowaambia na wamekataa kurudisha kazi yao nyuma? Kwa wale ambao waliotuma zile linki zao ambao wanafanyiziwa kazi, nini ambacho unachowashauri kipindi kingine wasifanye kitu kama hicho au vipi?
Mi kwanza ni kilichoniumiza sana kwao ni ile tu wakati wanatangaza kuhusu tunzo zao, walitangaza sijui kwenye group, nasikia wana group WhatsApp. Na pia wakati wa kuja kutangaza watakao nyang'anyana hizo tunzo zao, wakapanda kwenye media wakaita press conference. Sasa kwa nini wakati wa kutangaza kuwa kuna tunzo wasiite press conference kama walivyofanya mwanzo? Pia wangeita kwanza press conference, kuna hichi kuna hichi kinaendelea. Tunajua. Unajua kila msanii, yani sidhani kama kuna msanii ambaye amekosa kusubscribe media. Unaona? Kila msanii nafikiri amesubscribe, japokuwa sio zote, lakini Lazima kuna media baadhi umesubscribe. Kwa hiyo taarifa lazima ungeipata kwenye press conference. You know? Lakini wenyewe walifanya tu huko huko kwenye group, na sio kila msanii sana. Sidhani kama kuna kila msanii kwenye group lao. Kama mwenyewe sipo, sidhani ndugu yangu pia hayupo. Yule nani Kifaru pia aliniambiaga hayupo kwenye hiyo nani. Kwa hiyo sidhani kama ndo kila msanii yupo kwenye hiyo kundi.
Okay, safi sana kwa kufunga. Hebu tupatie kapela kidogo ya hiyo ngoma yenu mpya ambayo nafikiri kuwa na karantoni hapo. Hiyo umechukua shilingi ngapi? Au na utaongeza sifuri nyuma?
Yeah. Hapana. Hii hapa imechukua 180.
Sasa nini? Wewe bwana, twende kwa tusikilize ngoma mpya hapa ambayo ni Funga Mwaka. Come on.
Kila kukikucha amani, kila kukikucha furaha, kila kukikucha upendo, sababu ya wanahisi furaha, jua wako upendo, and I believe in your name my father. Okay.
Bonge la ngoma. Kila kukicha ni furaha, upendo, kitu kama hicho. Bwana, shukrani sana.
Haya, asante.
Okay, nafikiri umekwenda kusikiliza mambo mengi sana bwana kutoka kwa Jacob watu wa Logic Gospel. Okay, mimi ni Charles Msavyo bwana, The JoFa Media. Nafikiri umekwenda kuhabarika vya kutosha. Hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Alamsiki, chao.